Ni ya ukweli kabisa, na jambo ambalo ningetaka kuongea tu kwa ufupi ni kwamba wale watu, jamii yetu ambao tuko nje ya Central Province, jamii ya Kikuyu ambao tuko nje ya Central Province, tuna huzuni kubwa sana, kwa sababu hatukudhani mpaka president mwenyewe anaweza kwenda kinyume na matakwa ya ahadi zake. Sisi hatukuwa tunaomba kiti ya president. Kimani Ngunjiri hakutaka kiti ya president akiwa Rift Valley. Wao walitoka Central kuja kuomba kiti hapa na kusema Ruto watapea yeye 10 na wakatukuta na Ruto hapa. Sasa hiyo uongo, sisi wengine ni watu ya kanisa bwana. Hatuwezi wacha kusema ukweli ili tumfurahishe president. Mr. President, mtu yote anaongeanga uongo. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 15, waongo wote wataenda jehanamu. Kwa hivyo hata uongo ya siasa elekeni, mnaenda jehanamu. Ukisema ukweli, sema ukweli, na msirudi kwenda kanisa kama nyinyi ni watu ya kudanganya watu. Tumeona ile siasa mnatufanyia na uongozi ni kwamba ni uongo mtupu. Kama Raila ametukutwanga mara tatu, 2013 ametwanga wewe, 2017 mara mbili. Unarudi kuja kutuletea Raila ati ndio mnakuja kuuza soko na yeye. Mnakuja kuuza soko na yeye inunue na nani? Sisi hatukusoma BBI wakati ilikuwa wakuja hapa Nakuru, hapa stadium. Corona ikaingia, hawakukuja Eldoret. Sasa sisi hatukufunzwa, hatukuleta maoni yetu. Saa hii hata karatasi hao mama hawajasoma, umeanza kuuza na wewe ndio president. Hii kitu unataka kwa BBI na hukupata kwa miaka 7, 8 ya uongozi wako ni nini kama hapana tamaa? Bwana President, kama si tamaa ni nini? Miaka yako 8 wakati inaisha ndio unataka tuingie BBI. BBI tutaiangusha na kura. Tutakuja kuweka BBI baada ya uchaguzi, ndio hata wewe uwe nyumbani. Hiyo maneno iwe imekwisha. Kama umepewa miaka 10 na raia kwa heshima, Mheshimiwa President, viongozi ya jamii hii wako. Na Mungu ndio huchagua viongozi. Wewe amekuchagua miaka 10, Kibaki alichaguliwa miaka 10, baba yako alichaguliwa, mheshimiwa mwanzilishi wa nchi hii alichaguliwa miaka 15, na miaka ya Mungu ikikwisha, mwanadamu hawezi kujiongezea mwaka hata moja ama siku moja ya uongozi kama umekwisha. Kwa hivyo usipingane na uongozi ambao umepewa na watu. Mambo ya Sagana sisi hatuko ndani. Na hatuwezi kubali watu 10 wanakuja wanachaguliwa hapa Nakuru. Eldoret walitoa watu 5, wanakuja wanapeleka wakora huko, wanapea pesa, wanasema kwamba Kikuyu wamesema. Kwani sisi ni nani? Sisi ni Kikuyu, si tuletewa makaratasi ya kuandika majina. Kama ni Kikuyu wanataka kujulikana majina. Baba yangu anaitwa Kimani na Kimani ni Kikuyu. Kwa hivyo tuambiane ukweli. Na sisi hatutapea kura Raila hata ukipiga magoti. Onogenda gĩkũyũ kĩriũke kĩrĩa gĩkuĩte tũre twe Raila. Mamekũriũka othe. Asanteni.
Thirĩ.
Araugire ndarĩ na thirĩ.
Maitũ ta ndwĩ kũrũ rĩ, no aiguire biũ akiuga ũhoro wa 10 10.
Ĩĩ, na araugire ndarĩ na thirĩ, atĩ we ndarĩ na thirĩ tiga thirĩ wa raia. No nĩ tũramenya wega ena thirĩ ũrĩa erĩire Ruto.
Yes.
Ũma wĩtwo ma, maheni matige gwĩtwo maheni.
Yes.
Ũcio anyitanĩte nake nĩwe maramũtũrĩtie kũrĩa Hĩgi, na nĩwe rĩu we haha njegeke
Hey.
Kũgarũra.
ndaramenya atĩ Ruto harĩa amũrutĩte. Ithuĩ tũĩ Ruto nĩwe watũmire akona gĩtĩ.
One gĩtĩ.
It's true.
Nĩguo. Na thayũ woneke bũrũri.
Twendwo kana tũmenwo, Ruto nĩwe watũmire one gĩtĩ.
Na thayũ.
Na rĩu araugire ndarĩ na thirĩ na ndangĩconoka akiuga ũguo.
Na hau ha thayũ.
Ati haku promise Ruto miaka 10. Sasa mimi nashindwa. Surely we need to pray for our president. Kwa sababu yeye mwenyewe alisema tukisikia, tukiona na macho yetu. Sasa anasema ati haku promise Ruto. By the way, I want to respond him. Sisi hataki kusaidiwa na wewe. Ile watu watasaidia uchaguzi ya 2022 ni mwananchi. Yako 10 tumekutimizia kwa njia mzuri, kwa heshima. Watu wa Ngachura hapa hatukulala usiku ya kurudia kura. Na ile mtu analeta mambo ya kurudia ni huyo mtu mko na yeye. Ile mtu alipeleka wewe Hague ni nani? Ni huyo huyo. Tumechoka kwa wewe kutuletea complication ya president. Miaka yako 10 imefika, please go back and go home. Unatuambia pesa inaibiwa bilioni 2. 2 billion. Ukienda Kakamega kwa mazishi, unaenda unasema you are in charge. Kwa hivyo are you in charge kwa ile watu wanaiba? Na kwa sababu unasema ni bilioni 2, kwa hivyo unajua inaibiwa wapi? Bilioni 2 kwa siku. Tukipata bilioni sisi moja hapa kwetu, maji, mashule, tutamaliza shida zetu. Ama si namna hiyo? Sasa unatuambia pesa inaibiwa, then you should resign. Kama umeshindwa na kazi, unaenda kudeal na kabila moja ya Central. Na sio watu wa Central, ni watu wachache. Kwa sababu watu walikatana na hiyo mambo alikuwa anasema. Ni wachache wameenda huko. Na walienda kwa sababu ya tumbo. Na tunawajua.
Lakini nawaambia mtafanya hiyo, muhongane, mtakuja mupitishe kwa assembly, kwa sababu hao mliahidi hao pesa ya kudanganya hao milioni 2 ati kaa grant, mtapewa pesa mna mingi sana, watapitisha. Bunge imekuwa ya corruption, mtakuja mtapeana pesa, itapitishwa, lakini mtakutana na Wanjiku. On the referendum, mtakuja kutana na Wanjiku. Mumwambie faida ya referendum ni gani. So, rais, I don't know what is the pressure, what is the stress for you. Miaka yako umemaliza. Ni kitu gani hii ndio nasukuma? Na mimi nilisema watu wakaona kama na madharau, Uhuru hataki kwenda. Jana alisema, juzi alisema, mimi na naongea na Kikuyu, ati mimi nitakuwa 2022 hiyo nyama ikichinjwa, mbuzi ikichinjwa, mimi nitakuwa moja ya kusema vile mtu atachukua matumbo na wazee wachukue kichwa wachemshe supu. That means he is confirming what I said. He is not ready to go. Kibaki wetu yuko wapi? Mnasikia akizungumza? Alituambia tutaenda wapi? You nakuuliza president wetu, where are your uncles? Kwa sababu mtu akishindwa na kazi anasaidiwa na uncles na auntie. Don't you have uncles and aunt ya kusaidia wewe? Tumepakia wewe usiwase jina mbaya. Sasa unafanya tuanze kurudia mambo mpaka ile ilikuwa ya zamani. History ya baba yako, history ya wale watu mko naye, wewe iko hapo, baba yako alikuwa rais. Si vibaya kuchaguliwa na rais? Kuzaliwa na rais? No, you are not saying that's wrong. Hapa tuko na Raila Odinga, baba yake alikuwa prime minister. Hapa tuko na Mudavadi, baba yake alikuwa minister. Very strong. Kama si ukweli? Hapa tuna Gideon, baba yake amekuwa nini? I want to remind you, hakuna hao wazazi wenyu pahali walienda wakachukua pesa Ulaya, wakakuja wakaleta hapa wakatajirika. Walifanya biashara na watu wetu. Waligrabu vitu zetu za wananchi wa Kenya. Hakuna pahali mlitoka na pesa kutoka nje. Na sasa mmepewa power. No, now you are misusing the power. Let me tell you, and I want to advise you kwa sababu nasomaga Biblia. Biblia kitabu ya Mungu inatuambia ukipata pesa ikianza kwenda juu, upate madaraka ianze kupanda juu, tafuta ngazi uanze kuteremka chini ili Mungu akuinue. Sasa umepata madaraka, umekuwa umeroa na madaraka. Wewe umepata pesa, umepanda naye juu. Kuna maskini wengi sana. Wakati unazungumza na watu wa Central peke yake, I want to ask you, unajua ni Wakikuyu wangapi wako Kenya mzima? Wakikuyu wale wako Kenya mzima ni wengi kuliko Wakikuyu wale wako Central. Ama si kweli? Na tunakaa hapa kwa kusurvive. We are hustling. Ama we are not hustling. Sasa wewe unarudi unasema ati Ruto anasema ati watoto wakitoka wakimaliza university wapewe wheelbarrow. Let me advise you, tafuta mtu ainterpret kwako kama hujui Kiingereza ama Kiswahili tunazungumza. Wheelbarrow is just an example of saying giving courage. Ile watu wako chini, you can come from wheelbarrow and you go somewhere.
Yes.
That is giving people courage. Ya wale wako chini. Lakini sasa wewe unashikana na Raila, mnaanza propaganda. Kuzunguza. Ati tuna incite watu masikini na tajiri. No. What we are saying ni nyinyi watu wa aina hatutaki. Wacha wananchi wachague watu wanafanya nini? Wanataka. Na uache kuweka, wacha watu wakuwe kwa sanduku. Ule atachaguliwa atafanya nini? Atakuwa rais wa Kenya. Hatuna ukabila sisi. Wowote atachaguliwa. Raila akichaguliwa, Kalonzo akichaguliwa, lakini msijaribu wewe president kupita njia ya shortcut. Hiyo nasema ati utakuja kugawa nyama. Utagawa nyama kama uko wapi na miaka yako 10 imeisha. You pack and go home. Wachana na mambo mingi. Ile shida tuko nayo wa Kikuyu saa hii inatupiga kwa kabila zote. Ni ile mashamba mlichukua Ngata, ile mashamba mlichukua Kitale, ile mashamba mlichukua Nairobi, ile mashamba mlichukua Mombasa, Tana River. Hiyo mashamba yote ndio inafanya sisi tupigwe kama Wakikuyu. Kwa Delamere yote hata saa hii inatumiwa Delamere, lakini amenunua. Mambo ya maziwa, factory ya unga, factory ya wine and spirit, factory ya sawmill. Watu yetu wa Rubagoni wamekwisha. Walitolewa kwa mashamba na Moi, wakanyang'anywa haki yao kwa forest. Waliponyang'anywa kwa forest, saa hii hawana pahali ya kukaa. Wanakaa tu centers maskini. Wao wanarudi wanaleta kijana ya Moi, senator, ataenda akasettle watu huko. What's wrong with you, president? Iko shida gani? Why can't you go and relax? Na mambo ingine usiongee sana.
Sasa tumeanza kujua mambo ambayo tukujua. Wewe ulitukana Sonko, ukasema Sonko anawekaga spect, eh? Ukatukana yeye, kijana mdogo. It's not your rank. Sasa wanateremka chini kabisa. Sasa Sonko alikujibu. Naenda kufundisha. Kuna watu wengine they have nothing to lose. Don't respond on them. Sasa Sonko ametuambia na hatukujua hiyo. Ate wewe ndio ulimfundisha kukunywa bangi. Ndivyo Sonko amesema. Na akasema wewe ndio ulifundisha yeye kwa sababu macho inakuwa nyekundu mtu akikunywa bangi ate mko aweke goggles. Sasa hiyo kweli president, unaanza kurudishania mtoto kidogo, unajua atakutoa nguo kabisa. Mtu kama umefanya mambo mbaya na yeye, don't go across him. Na unajua tabia ya Sonko, atakutoa nguo utashangaa. Kuna mambo mingi amesema atatoa. Hiyo msafara yenu yote mlikuwa na na yeye usiku na kila kitu, you be shocked. I won't tell you the president, you are naked. Lazima tukurudishe nguo. You are already naked. But I'm standing here saying, Kikuyu is in Rift Valley. Hatutaumia tena kwa sababu ya incitement. Sisi hatutapigana na mtu yoyote na sisi tunakaa kwa amani. We are struggling for our children here. Hakuna mtu akuja kutusaidia. Ni sisi wenyewe. Please don't incite Kikuyu and Kalenjin kwa sababu sasa grupu yako mnataka Kikuyu na Kalenjin wapigane. Hiyo ndio njia yako naangalia, hakuna njia ingine. Hiyo ndio alternative ile umebakisha peke yake. I want to tell you, our Kikuyu are in Eldoret, are Kitale, wako Turkana, wako Busia, wako Kakamega, wako Kisumu, wako Mombasa, wako Ukambani. So when you are talking, you need to know exactly. Na nakuomba ukizungumza kwanza uweze kuwa sober na uzungumze mambo ambayo unajua kabisa ni mambo ya kukusaidia. Kwa sababu ile mambo unaenda ukiongea ni mbaya. Mimi naona watu walikuwa wamekuja hapo wamepewa pombe, walikuwa walevi kwa hiyo mkutano. Walevi. Ati wanasema na unacheka sana. Wanasema ati watakamata hiyo watu wanakusumbua kina Ruto na sisi tutakamata mguu, watakamata mguu hii na mguu hii ingine, ati mtoe hiyo vitu iko katikati. What a language. How can you president stand for those languages? Who is Njenga Mungai? Njenga Mungai ndiye ametupiganisha hapa vita kubwa. Yeye anaitwa Kipanga. Kwa ile vita alikuwa anaongoza huku. Vijana wetu wamekufa akiwaongoza kwa vita. Kupigana vita haina sababu. Saa hii huyo ndio spokesman yako. Kwa hivyo mna plani na hawa na kina Kiuna na grupu hiyo ili hapa kuwe na vita. I have talked to my friends Kalenjin na tumesema hakuna vita itapatikana hapa. Na nimeambia hawa wanyamaze kabisa na sisi tunyamaze. Sisi tunataka kukaa na kabila 47 tukae pamoja. Na I'm inviting you in Ngashura. Kujeni mnunue mashamba, mnunue ploti tukae pamoja. Mlete watoto wenu wasome hapa, tu struggle sisi wote tukae pamoja. I think this is very wrong. Na mimi sitakubali hiyo. And I'm saying ile miaka nimebakisha na kuzungumza ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Na kwenda mbinguni I have a plan ya kuamini Mungu. Hata siku moja akinichukua nilikuwa nasema ukweli. Sikuzungumza kitu ya uongo hata moja. Ama si namna hiyo. Sisi tukae pamoja. Maji ikose, ilikuwa demonstration leo tukasimamisha. Hiyo ndio mambo ya kuzungumza, kusikizana. Lakini I will not stand that. Mimi alikuja kunitukana hapa kwangu nyumbani. Si mlisikia? Kwa mlango kwa watoto yangu na nimechinjia ya kwangu safari ngapi? Safari tatu. Kaihuru tari Mugikuyu. Uria heaga mundu gitio. No menyaga we munyinyi kuri nie. Wewe ni mdogo kwangu unasikiza hata mimi. Tulianza na wewe KANU. Ukiwa chairman Kiambu, chairman wa KANU, nilikuwa chairman ya KANU Nakuru District. Mimi. Ruto alikuwa vice chairman ya Chesire Eldoret. So we are in the same rank. Hiyo mambo nasema hata mimi sijui ni nini, mimi sijui ni nini. Tulikuwa rank moja. Na sisi ndio tuliambia Moi ya kupromote. Na tukakushika ukakuwa promoted. Lakini hatukujua wewe unapanda juu ukuje utumalize. Why should you fight with MPs? Umeweka incitement. BBI haingekuwa na shida kama tungeongea wananchi. Lakini wewe umeincite kupiga wajumbe na kupiga kifua. My friend, there is God in heaven. Wale wana God Father. Sisi tuna God in heaven. Na God in heaven atatusaidia. Na hatutapigana. Hata incitement. Na mimi nawaambia ndugu zetu wa Kalenjin, munyamaze kabisa. Hii vita sio yenyu. Hii vita ni yetu wale tulidanganyana. Tukasema kumi kumi na watu walisikia. Eh? Ama si namna hiyo?
Sasa una incite Wakikuyu wachache against DP, unaenda kufanya mkutano ule mtu alikusaidia, na I want to repeat it. Kama sio Ruto, wewe haungekuwa kwa uongozi. Reverse your mind, haungekuwa kwa uongozi. Ruto alifanya uingie nini? Uheshimu yule mwingine na yeye akuheshimu. Second, wewe jiheshimu ili uweze fanya nini? Kuheshimiwa. Sasa unakuja hapa, uliniwacha na watu wangu hapa, sio maji ulitupea, sio nini ulitupea, matusi hatukukula, wewe ukarudi ukafanya nini? Ukahama. Wewe wacha tufanye hustling yetu na watu ye. Na hiyo mambo mnataka kuleta incitement ati wheelbarrow ni kama kuincite. No, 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 no. Wheelbarrow, we are saying you can come from nowhere to somewhere. Mimi nimekuwa na nyinyi hapa. Si nimeuza ndania. Mama nani, nimeuza ndania. Nilikuwa nikubebea majani ya ng'ombe na matatu yangu.
Na ulikuwa dereva ya matatu.
Na nilikuwa dereva ya matatu.
Na ulikuwa mkulima na tingatinga hapa.
Nilikuwa mkulima, Mungu akanisaidia nikakuwa kwa tingatinga hapa.
Mungu akakutoa chini.
Yeah. Then God can get you from nowhere to somewhere.
Yeah.
Na nikutume mzee yangu. Hii wazee wanajiita ya mbuzi. Ambia hao wakule na wasioneshane tumbo.
Ndio, ndio.
Wanajiita ati wazee. Ati hao ndio wanaenda kupanga laini huko ya mbele wajikamata tumbo. Mungu alisema Ngai augire wage ananda ndukonie andu. Kana tiguo?
Nĩguo.
Athuri acio aku they are gone. Kũrĩa aini maranyitwo gũkũ makĩragwo ũrĩa mekuga agĩthae nao. Mumenye kwĩ Ngai matu-inĩ. Inyuĩ mwatũinĩire ũhoro wa Ruto. Inyuĩ enyewe.
Mheshimiwa, Ngai akũrutire rũkũngũ-inĩ agĩkwambararia.
Magĩtũinĩra ũhoro wa Ruto. Yes. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, wanazungumza mambo tofauti. Nyinyi waimbaji, we don't need you. Unasemaga ati mnafanyaga tuchaguliwe wapi? Nyinyi mliona ikizunguka na waimbaji hapa? No. Mimi nikaa na nyinyi kaomba nyinyi kura, na safari ya pili mkanipa nini? Kura. Sasa nasikia wametoa watu kutoka OP, iko watu wanachukuliwa hapa Ngashura wanakuwa trained wa hoteli iko Shabab, watu 25 every week. Wanalipwa siku ngapi? Hata kwa sababu wameona siwezi hapa kunipiga kisiasa, sasa wanafanya strategy ya vile wataiba kura hapa. Wakuje tutakutana. Mimi najua kuuma watu vidole. Wakuje tu. Wacha wakuje.
Kau nĩ gaku mheshimiwa.